Sako kumbuki cheki nifanyie dada naongea na wewe mimi, wewe vipi wewe? Sikia wewe dogo maskini.
Karibuni, karibuni.
Karibuni. Karibuni. Hatuna neno.
Watoto wenu?
Hawana neno. Sijui huko mtokako. Karibuni wenzangu.
Asante.
Ni jamani.
Asante dada.
Hapa ni nyumbani, jisikieni huru. Lakini dada, kama nakukumbuka, we si Bahati?
Ndio mimi Bahati.
Ndio Bahati.
Eh, umenikumbuka?
Nimekukumbuka lakini miaka mingi.
Ah, kitambo tuliachana.
Ah. Na ulipata?
Nashukuru, lakini mtoto wangu ndio huyu.
Ah, hongera dadangu kwa kupata mtoto.
Asante dada. Asante.
Na nikuulize, ilikuwaje?
Ah, nashukuru.
Maana nilikuwa na rafiki yangu kitambo, basi alikuwa na shida kama hiyo hiyo yako. Na yeye hajapata mtoto. Wewe ilikuwaje?
Sasa mwanangu, mimi nimekuleta hapa si kwa kupenda kwangu, lakini ni kwa ile hali yenye naipitia kwa sasa. Mimi sitaweza kukimu mahitaji yangu pamoja na ya kwako. Yenyewe mama amenifukuza nyumbani na mimi sijui nitaishi wapi. Kwa hiyo mwanangu, mimi nakuweka hapa, najua hapa ni mahali pazuri ambapo hata Msamaria mwema yaweza pita na akakuchukua na mkaishi vizuri. Lakini na imani siku moja utanitafuta. Kwa hiyo mwanangu, mimi nakuweka hapa na Mungu akulinde.
Mtoto ama ni msichana? Ni mtoto.
Asante Mungu.
Siku zote nilikuwa natamani tu nipate mtoto, lakini kumbe Mungu bado yuko pamoja nami. Nashukuru Mungu.